Mobutu Sese Seko, rais wa kwanza wa pekee wa Zaire kutoka mwaka 1965 hadi mwaka 1997. Jina lake kamili anaitwa Joseph Desire Mobutu, aliyebadili jina lake baadaye na kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Alikuwa ni rais wa kidikteta sana wa Zaire, Kongo katika miaka ya 1965 hadi mwaka 1967. Alizaliwa katika Kongo ya Belgiji mwaka 1930. Kijana baada ya shule alijiunga na Force Publique, yani jeshi la kikoloni la Wabelgiji katika Kongo. Hadi kufikia mwaka 1956 akafikia cheo cha staff sergeant. Akaacha jeshi na kufanya kazi ya magazetini akishiriki katika siasa. Baada ya uhuru wa Kongo, serikali ilimpa cheo cha kanali. Katika nafasi yake kama mkuu wa jeshi la Kongo alishirikiana na Rais Joseph Kasavubu katika uasi dhidi ya waziri mkuu wa kwanza aliyekuwa anaitwa Patrice Lumumba aliyepinduliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1960 na akauawa baadaye. Ilipofikia mwaka 1965 Mobutu aliamua kumpindua Kasavubu akachukua urais mwenyewe bwana. Mwaka 1970 alijirudisha ofisini kwa njia ya uchaguzi uliopangwa na yeye mwenyewe. Mwaka 1969 alikandamiza upinzani na wanafunzi wa chuo kikuu kwa nguvu ya kijeshi. Baada ya kuwa wanafunzi wengine zaidi ya 2000 aliwaingiza jeshini akidai kwamba wanaenda kujifunza nidhamu. Mobutu alitangaza kile kilichoitwa kampeni ya utamaduni wa Kiafrika. Alibadili jina la Kongo na kuitwa Zaire, na raia wote waliagizwa kuacha majina yao ya Kikristo yaliyokuwa na asili ya Ulaya na kutumia majina ya asili ya Kiafrika. Suti za kizungu zilianza kupigwa marufuku na rais mwenyewe alianza kuvaa suti zilizoiga mifano ya Mao Tse-tung. Mobutu alianza kujiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, yani shujaa mwenye enzi asiyeshindikana. Kiuchumi aliitaifisha makampuni ya kimataifa mara nyingi kwa kuzikabidhi kwa ndugu na wenzake, lakini hadi mwaka 1977 hali ya uchumi ilizorota kiasi cha kumlazimisha kuwaomba wageni warudi tena nchini. Chini ya Mobutu, nchi kubwa ya Kongo Zaire ilirudi nyuma. Mobutu alijitajirisha kupita kiasi wakati nchi yake ilioza. Mwaka 1984 mali yake binafsi nje ya Kongo ilikadiriwa kuwa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 4. Nchi kubwa za magharibi kama vile Marekani na Ufaransa walimvumilia kwa kumsaidia kwa sababu alionekana kama mwanasiasa anayepambana na ukomunisti na harakati za ukombozi, kwa mfano kule Angola. Wakati wa kuporomoka kwa Umoja wa Kisoviet, nchi za magharibi hawakuona haja tena ya kumsaidia Mobutu bwana. Tangu mwaka 1990 alipaswa kukubali vyama vya upinzani hata akijaribu kuendeleza udikteta wake. Rais wa Marekani alimtembelea Mobutu Sese Seko mnamo mwaka 1973, aliyekuwa anatambulika kwa jina la Richard Nixon. Katika mwaka 1996 mpaka mwaka 1997 waasi waliongozwa na Laurent Kabila walienea katika mashariki ya Zaire kwa msaada wa nchi jirani Uganda na Rwanda. Mobutu alipaswa kumkubali mpinzani wake Etienne Tshisekedi kama waziri mkuu, lakini jeshi la Kabila likaendelea kusonga mbele. Tarehe 16 Mei mwaka 1977 wapinzani walitoa uwanja wa ndege wa Lubumbashi na Mobutu aliyegonjeka alikimbia nchi na baadaye aliuma sana akafa huko nje ya nchi Morocco mnamo mwaka 1977 Septemba 7. Kabila alikuwa ameshaingia tayari Kinshasa tangu tarehe 20 Mei mwaka 1977, hivyo akawa rais wa pili kuitawala Kongo. Huyu ndo Mobutu Sese Seko bwana. Kwa habari na makala zingine zinazoendelea kutufikia hapa Of B Studio, Usisite kutufuatilia. Uko nami Dj B kwa makala kemkem. Mpaka hapo baadaye, kwa heri.